Kuhusu nini?
Safari yako ya kuja BASATA leo.
Bwana, umesikia mwanangu? Hebu mambo vipi, fresh kabisa.
Nazungumzia story hii ya hili gazeti tuliotoka nao leo.
Ehe, hiyo hiyo.
Hii story itamchonganisha, inaweza ikamchonganisha Baba Diamond na mwanaye.
Hivi kwa sababu hapa katikati nilikuwa nahisi kama sasa hivi mambo yako sawa nini, wanaelewana, lakini da aliyoyatoa huko wanaweza kumbadilisha mwanae moyo.
Mm. Alichokifanya unaweza ukasema kwamba yuko sawa, lakini kimsingi ni kwamba Baba Diamond ya kwenye hii issue mimi naona amefanya kitu kizuri, kwa sababu hata kama walikuwa kidogo wako sawa, kweli walikuwa na tofauti pale mwanzoni, lakini sasa hivi wako sawa.
Yaani na nyie pamoja na kuwa tumeandika story kama story, kazi yetu tumeifanya vizuri.
Eh. Mm. Mm.
Huyu baba alitakiwa amuite mwanaye kwa sababu malezi yote amefanya yeye.
Mm. Mm.
Kwa anapomuongea tena kwenye nani inaonekana bado hawajakaa sawa.
Kwa sababu nyie mfano wewe ndio umemwambia mwanao kafanya hivi na hivi na hivi, asingetakiwa kujibu kwanza.
Eh. Eh. Mm.
Angemtafuta mwenyewe au angesikiliza, angeangalia, kwa sababu inawezekana kaanza kusikia Diamond alichokijibu, lakini hajasikiliza huku nyuma labda waziri aliongea nini au nyimbo zake zikoje, kwa sababu nyimbo zake alizofungiwa Diamond ni mbili.
Mm. Ah. Kienda pale anapokaa Baba Diamond pale nyumbani kwao pale Magomeni. Yaani Baba Diamond ni maarufu kwanza. Yaani yule mzee ukikatiza tu pale kila mtu anajua Baba Diamond. Sasa ukiachana na hivyo, yule mzee anajua nyimbo za mwanaye moja baada ya nyingine. Yaani mpaka tunamuuliza hii Waka Waka imefungiwa. Akasema Waka Waka, bonge moja la ngoma hilo. Yaani mzee mwenyewe anakuambia bonge.
Sasa anasema bonge moja la ngoma sawa, lakini anajua anajua
Anazijua.
Baba Diamond kwa kweli alichokifanya ni sahihi. Yaani kama mzazi, unajua wakati mwingine inaweza ikawa ni ngumu kumuita Diamond nyumbani, lakini vile alivyozungumza alikuwa anajaribu kumshauri, na kama utafuatilia sana amesema ikiwezekana aombe radhi.
Mm. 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 Mm.
Mimi sijaona kama kafanya vibaya, amefanya vizuri, ila mimi nilikuwa nasema angemtafuta kwanza mwenyewe kabla hajaongea na watu wa media, akamshauri kama au kama angemtafuta akapokea simu, au akamwambia anataka kuonana naye akakataa, au akamtumia message isijibiwe yenye huo ushauri, alafu ndo akaja akaongea.
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm.
Ndio sasa ndio unajua mzee tena akiwa na busara zake. Walikuwa wanazungumza mambo mengine kabisa, lakini yule mzee akaona hapa hapa. Yaani sijui ilikuja kujaje lile ndio akaona aingizie na hilo la swala la nini la
Lakini mimi nawapinga na mtoto ambaye ni superstar na matukio kwake hayaishi. So kila kitu unajibu tu, unajibu tu.
Alafu ukiangalia kama pale unawapa kama anawapa viongozi reference, kwa sababu itaonekana huyu ndo tabia yake hivi na hivi, kwani anataka kumchoma mwanae huyu.
Hapana.
Nasema tu kwamba yani Baba Diamond hakukosea.
Mm.
Yaani tu conclude tu kwamba Baba Diamond hakukosea.
Mm.
Kwa sababu nyie kama mtazungumza hivyo mkasema amekosea, itakiwa sijui aite huku, sijui aite waandishi azungumze rasmi.
Mm.
Yule mzee ni mzee ambaye ana busara tu. Alafu Diamond ana bonge la mfuko.
Yaani kama vile kitu chochote umekosewa, unaona hichi nimekosewa na aliyekosea ni nani, ni fulani, basi kuna taratibu 1 2 3, pitia pale. Ukishaona kwamba haiwezekani, basi ndio unaweza kuchukua hatua nyingine. Lakini ukianza tu pale unaita redio
Yeye Diamond mwenyewe kwa nini asiende kwa baba yake? Kwamba bwana, mimi nina tatizo kubwa huku. Yaani kwa mfano mimi mtoto wangu apate matatizo makubwa yale, hata kuja kunishauri jamani. Yaani ni kitu kibaya sana hicho.
Kwa sababu unajua kama management lazima mshauri msanii wenu kitu kizuri. Kwa hiyo naona kabisa sioni management nzuri namna ambavyo wamemshauri, kwa sababu mpaka swala la interview linakwenda kufanyika, obvious management wote walikuwa wanajua.